Watoto, leo nataka niwahadithie hadithi nzuri kuhusu nyuki na kuhusu pia kipepeo. Siku moja alitokea nyuki. Nyuki yeye mara nyingi anapenda sana kuishi kwenye bustani, lakini hakujua kwamba kuna mdudu mwingine ambaye anapenda kuishi wapi? Kwenye bustani. Nyuki katika pita pita zake sasa anapita bzzz, anapita bustani, anatafuta chakula bzzz. Mara akagundua kwamba kuna mdudu pia anapita anarukaruka. Akauliza,
Wewe ni nani?
Kipepeo akasema.
Mimi ni kipepeo, kwani unijui?
Nyuki akasema, hapana, sikufahamu. Unafanya nini hapa? Kipepeo akamuuliza nyuki.
Hilo ni swali gani? Eti nafanya nini hapa? Mimi mara nyingi narukaruka bustanini kwa sababu natafuta chakula.
Nyuki akasema,
Hapana, bustani hii yote ni ya kwangu. Hapa ndipo napotafuta chakula.
Kipepeo akasema,
Tafadhali naomba uwe mstaarabu. Hii si bustani yako, hii ni bustani ya wote, na wote tuko hapa kutafuta chakula.
Nyuki akamwambia,
Hapana, mimi ni muhimu sana katika hii bustani. Umuhimu wangu ni kwamba natafuta nekta ambayo naitumia kama chakula na pia natengeneza asali, na asali hii inatumika kama chakula. Binadamu wengi wanapenda sana kula asali kwa sababu inawasaidia, inatumika kama chakula na pia kama dawa. Ni tamu sana.
Kipepeo akasema,
Nyuki, hapana. Hata mimi nina umuhimu sana kwenye hii bustani. Bila ya mimi hata ua moja hapa lisingeota.
Unamaanisha nini?
Mimi mara nyingi napevua maua nikirukaruka kwenye ua moja mpaka lingine. Mara nyingi natoa chavuzi kwenye ua moja kwenda kwenye ua lingine, ambayo inasaidia maua kuota na kukua tena. Kwa hivyo kama isingekuwa mimi, basi usingekuwa na maua yote hapa.
Aha, kumbe basi inaonyesha kwamba mimi ni muhimu, kwamba mimi natengeneza asali kupitia nekta na wewe unasaidia kuchavua maua. Kama ndivyo hivyo, basi utakuwa rafiki yangu kuanzia leo, maana bila ya wewe mimi nisingepata nekta na maua yasingekuwepo, na bila ya mimi basi watu wasingepata chakula. Kipepeo akamwambia nyuki,
Hapo sasa umeongea. Inamaanisha kwamba wote sisi ni muhimu, kwa sababu mimi nachavua maua na mimea ili tuweze kupata matunda na vitu vingi ambavyo vinatokana na mimea, na wewe unatengeneza asali ili wanyama wengine wapate chakula na mimi pia nipate chakula. Kwa hivyo basi sisi wote ni marafiki.
Nyuki na kipepeo wakakumbatiana, wakasema sisi sasa ni marafiki. Basi kuanzia leo nyuki na kipepeo wanaishi wote bustanini na hawana matatizo. Kama nyuki na kipepeo ni muhimu kwenye bustani, maua pia ni muhimu kwenye bustani, na sisi pia ni muhimu kwenye bustani. Tusikate maua, kwa sababu tukikata maua nyuki na kipepeo hatapata sehemu ya kukusanya nekta na sehemu ya kupata chakula, na kipepeo hawezi kuchavua maua ili tukapata nini? Chakula. Basi kwa sasa natumai umejifunza na umeipenda hadithi yangu hii fupi. Kwaherini.